Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Leo natamani nizungumzie hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu, the wisdom of God. Na somo langu natoka kwenye Marko 12 mstari 13 hadi 17, ikiwa ni injili ya leo. Marko 12 mstari wa 13 hadi 17. Lakini kabla ya injili hii, Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 25 inasema, kinachoonekana kuwa ni upumbavu wa Mungu au ukumbavu wa Mungu kina busara kuliko hekima ya wanadamu. Kinachoonekana, sio kwamba Mungu ni mkumbavu, lakini wakati mwingine tunaona kana kwamba anachosema sio sawa. Tunaona kwamba kama maelekezo anayokupa, anachokuambia ufanye ni kama si sawa. Kwa mfano, ndugu yako ameuawa na Mungu anakuambia msamehe aliyemuua. Kwa hekima yetu tunaona si sawa, lakini hekima yetu na hekima ya Mungu ni kama mbingu na dunia. Kuna hekima ya Mungu, kuna ya wanadamu na kuna ya adui mwovu shetani. Ana hekima kake, ukumbavu kake, ambaye watu wengi wanapenda kutumia. Sasa ukiangalia hekima au maarifa, elimu, knowledge ya dunia nzima, of all knowledge, kwa knowledge yote, tuangalie mambo ya historia, jiografia, mambo ya mimea, mambo ya mifugo, mambo ya teknolojia, mambo ya engine za gari, za ndege, za baiskeli au pikipiki. Tuangalie mambo ya kwenda kwa mwezi, kwa jua. Tuangalie mambo ya ziwa, maji na mambo mengine. Tuangalie mambo ya umeme. Yaani mambo haya yote ukiangalia, wewe unafikiria kwa mambo haya, kwa hii elimu yote ya dunia nzima, unajua kiasi gani? Inawezekana ni kama tone la maji kwa bahari. Dot. Na hii dot ndio wanadamu wanatumia kubishana na Mungu. Hii dot ndio wanadamu wanatumia kujaribu kuonyesha Mungu ni kana kwamba amekosea. Ndio maana Mungu anasema kinachoonekana kuwa ni upumbavu wa Mungu kina busara kuliko hekima yako na yangu, hata hekima na damu wote kiko pamoja. Kirudi kwenye Marko, injili ya leo, tunaona Mafarisayo na walimu wanaenda kumjaribu Yesu. Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa watu wenye hekima kubwa kwa taifa nyakati zile. Nyakati za leo ni maprofesa, watu waliosoma sana, ndio walikuwa wanaelewa njia za Mungu, wanaelewa kutatua mambo, na wanaenda kwa Yesu kumjaribu. Wanaanza kwa kumdhihaki, wanasema ukweli lakini wanamdhihaki. Wanasema, Mwalimu, tunajua wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu ambaye anajali kuhusu uadilifu, wewe ni mtu ambaye anajali kuhusu njia za Mungu, unafundisha njia ya Mungu bila kusitasita, haumuogopi mwanadamu yoyote. Baada ya kumpa zile sifa na dhihaka pamoja, wanamuuliza, je, ni halali mtu kulipa zile taxes, kulipa ushuru kwa serikali, kwa Caesar, au si halali? Tulipe au tusilipe? Hakika walikuwa wanapanga kumwingiza kwenye shida na serikali au na dini. Walikuwa wanampangia njia moja wapo ya kumkamata. Je, ni halali tulipe au tusilipe? Wanataka jibu la ndio au la. Kama ni wewe na mimi tungefanya nini? Pengine tungeanza kufanya utafiti, pengine tungeanza kufanya research, pengine tungefanya kitu kinachoitwa justification, kusema ni kwa nini, kwa kuandika hata vitabu. Pengine tungeita baraza, kamati fulani ya uchunguzi ili tupate jibu sahihi. Lakini tunamuona Kristo anafanya kitu ambacho Mwanzoni kinakaa ni ukumbavu, lakini baadaye hekima yake inawashangaza wote. Anasema nipe hela, nipe hiyo coin. Wakampa. Akaangalia ile sarafu akauliza, ina picha nani? Huu ni uso wa nani? Wakasema ni wa Siza. Akawatazama akawaambia, basi mpeni Siza kilicho chake na mpeni Mungu kilicho chake. Biblia yatuambia wakabaki na kushangaa, wakamaka mno, alama ya mshangao, kwa hekima hii ya ajabu, kwa njia rahisi mno, njia rahisi mno ambaye mimi na wewe hatungefikiria. Tungetafuta vijisababu vingi, tungepeana visababu na sentensi nyingi tu, lakini kwa njia rahisi mno ameshatatua na imeshaeleweka. Mpe Siza kilicho chake, mpe Mungu kilicho chake, mambo kwisha. Hawakuuliza swali lingine kwa sababu walijibiwa wakatosheka vizuri. Hekima hii ndiyo Mungu aliyempa Suleimani. Wakati Suleimani aliomba hekima, alipewa hekima ya Mungu, hekima ambayo haipati shuleni, hauendi kuisomea, haiji na uzee kama anavyosema wazee wana hekima. Ni kweli wana hekima, lakini mara nyingi ni hekima ya kidunia. Mara nyingi ni hekima ya mambo alijifundisha duniani, walioona, njia walizopitia, makosa waliyofanya wakajua kutatua. Kweli ina umungu fulani, lakini mara nyingine haina umungu kabisa, nyingine ni ya shetani. Lakini hekima ya Mungu ni Mungu anaachilia kwako, na anaachilia wakati tunajiachilia kwake, wakati tunafungua mioyo yetu apate kuingia ndani afanye makao. Mungu alituumba aishi ndani mwetu, kwa hivyo alituumba tuwe na hekima kamili ya Mungu. Wakati ule Adamu na Hawa walikuwa na Mungu uso kwa uso, lakini tulipoteza. Suleimani akaomba hekima, Mungu akaachilia hekima. Pamoja na mambo mengi mazito aliyetatua, kati moja analetewa wamama wawili wako na mtoto mmoja. Kila mama anadai mtoto huyu ni wake. Mama mmoja mtoto wake alikuwa kashakufa, lakini anadai aliye hai ni wake, na mama mwenye mtoto aliye hai anadai ni wake. Ni hali ngumu ya kutatua. Utajuaje ni wa nani? Kama dunia leo itabidi wafanyie utafiti, itabidi tuwapeleke kwenye kuangaliwa DNA, huu mtoto ni wa nani hasa. Ingechukua muda mrefu mno, hela nyingi, wakati, mawazo kuchanganyikiwa na uadui mkubwa sana kwa muda mrefu. Lakini Suleimani anapoangalia mama na bishana, anamwambia askari, hata angaliwa mama, askari kalete upanga. Jambo linakaa la kikumbavu. Kinachoonekana ni upumbavu wa Mungu, kina busara kuliko kibinadamu. Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani ya Suleimani. Anasema askari, leta panga, chukua mtoto aliye hai, kata mara mbili, gawia mama, kila mmoja ondoke na kipande chake, maneno ikwishe. Hamna haja tupoteze muda siku nzima hapa kwa ajili ya kesi hii. Wanaona upanga, mtoto atakufa. Mwenye mtoto anasikia uchungu wa mwana, anasema ni heri nibaki bila mtoto, lakini mtoto awe yuko hai, aondoke akiwa hai, kuliko nibaki na kipande amekufa. Nitasaidika nini na kipande cha mtoto? Sema usimuue, mpe huyu mama mwingine. Mama ambaye mtoto si wake akafurahi na akasema mkate mara mbili, cha bebe kipande changu, ili alivyosikia uchungu kwa mwanaye na huyu asikie uchungu. Mara moja Sulemani akajua huyu mama ni mjanja, sema mpumbavu we, chukua mtoto mpe mama wa kwanza. Watu wakashangaa, watu wakamaka na hekima hii. Hekima ya kimungu ina busara kuliko hekima yetu. Nguvu ya Mungu ni kuu mno kuliko nguvu zetu. Tuombe Mungu leo atupe neema ya kumtafuta, kutafuta hekima yake. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mtafunguliwa. Anasema kama sisi ni waovu tunajua kupatia watoto wetu zawadi nzuri. Je, Baba yetu wa mbinguni kumwomba Roho Mtakatifu hiyo zawadi aliyetuambia zamani kupitia kwa manabii taipata, atatupa kiasi gani? Anasema atatupa hata zaidi. Leo natamani Mungu achilie hekima yako, achilia maarifa, achilia ujuzi, achilia Roho yako Mtakatifu aniangazie, niongoze. Anayenisikiliza, anayetamani, Mungu achilia neema hii, ili Bwana tutatue mambo na hekima ya Mungu, wala si ya kidunia wala ya ibilisi. Tuwezeshe Roho Mtakatifu hapa duniani, ndio mwishowe tuwe naye mbinguni, mahali pa wenye hekima ya kimungu, tuishi nawe milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya, Unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.